Kwa jina naitwa King Mama, ni Mama Masud Kipanya, ni mfanyabiashara wa dawa za asili au tiba mbadala, na leo tupo hapa Msasani Tower kwa ajili ya King Mama Meet and Greet ambayo inafanyika kila mwaka. Tumeanza mwaka jana, lakini mwaka huu ni season ya pili, ambapo mara nyingi tunakuwa tunakutana wanawake, tunazungumzia mambo ya msingi ya muhusuo mwanamke, afya yake ya uzazi. Lakini leo jambo ambalo tunalifanya ni la tofauti sana, kwa sababu tunakuja kuzungumzia afya ya uzazi na uzazi wa mpango, ambapo mwanamke kama mwanamke anatakiwa ajue thamani yake, kwamba si pamoja na kwamba mwanamke unatakiwa kuzaa, lakini uzae kwa kiasi, na umri gani ukifika ni umri ambao unatakiwa hiyo imetosha kuzaa, au faida na hasara za uzazi wa kuzaa moja kwa moja bila kupumzika, kwa sababu uzazi unarudisha nyuma uchumi wa mwanamke, lakini pia uzazi unamzeesha mwanamke na kumfanya mwanamke apate maradhi mbalimbali. Siku ya leo tuna vitu vingi sana ambavyo tutakwenda kuvizungumzia. Kama mnavyoona huko ndani vitu vingi vinaendelea, na tiba nyingi ambazo tunazifanya sisi ni za kumsaidia mwanamke kujitambua, lakini pia mwanamke kujua thamani yake, na mwanamme pia kuondoa mikosi kwa sababu mikosi ipo sehemu yoyote ile, unapotembea barabarani, ukikutana na watu, unaposalimiana nao, watu wanahangaika. Tunapita barabarani tunakuta nazi zimevunjwa, tunapita sehemu tunakuta vitu vingi sana. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala mazima ya tiba mbadala, tunazungumzia masuala ambayo ni ya msingi, ambayo yanamsaidia mwanadamu kiujumla. Kwa hiyo ninawakaribisha sana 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 siku hii ya leo, lakini pia msiache kutufuatilia katika page yetu ya Instagram King Mama Natural Herbs, na leo ni King Mama Meet and Greet ambayo itafanyika kila mwaka. Karibuni sana.
Ongelea kwa nini King Mama?
King Mama kwa sababu kwanza kabisa King Mama inasimama kama King Mama Natural Herbs ndo jina la taasisi yetu au kampuni yetu au jina la ofisi yetu. Kwa hiyo King Mama kama King Mama inasimama kama mwanamke. Tunapozungumzia king tunazungumzia ufalme wa mimea. Kwa hiyo tunapozungumzia kama mimea na kila kitu ambacho kinahusiana nacho, tukaona jina rahisi la kulipa, let's say King Mama, kwa sababu mama anasimama sehemu yoyote ile. Hakuna mtoto, hakuna mwendelezo wa binadamu pasipokuwa na mama, na ndio maana tunaitwa King Mama. Na kila mwanamke naamini kwamba yeye ni king katika ufalme wake, kama ni nyumbani kwake, popote pale. Nyumba haiwezi kwenda bila mwanamke, lakini pia ofisi haiwezi kusimama bila mwanamke. Kama mkiangalia mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya vizuri sana kwa sababu pia ni mwanamke na she king. Yeah, ni hivyo.
Kwa jina naitwa MC Aisha Mapozi maarufu, mitandao yangu yote ya kijamii jina langu ni hilo, lakini pia kupatikana napatikana Tanga, Tanga mjini. Juu ya kazi yangu hiyo pia natembea mikoa yote mpaka nje ya mipaka. Nashukuru ni MC ambaye sijisifu, lakini nafanya kazi nzuri. Kwa sababu gani? Nacheza pati ya mtu mmoja kwa vitu mbalimbali. Mimi ni kungwi, mimi ni MC, lakini pia nina kigoma changu ambacho pia kina trendi sasa hivi, kinaitwa Msondo. Huo msondo unapatikana Tanga, haswa ni kwa ajili ya mila za wanawake. Msondo huu ulikuwa naupigia ndani, lakini nimeamua kuutoa nje kwa ajili ya kuja kubadilisha kupigiwa ngoma na wanaume, wakati maadhi yetu yote ni ya wanawake. Kwa hiyo mimi napiga ngoma lakini natumia wanawake, na pia ngoma yangu inafanya vizuri vizuri sana Tanzania na hata nje ya mipaka. Lakini juu ya hivyo pia nina clip yangu ambayo inosambaa kwenye mitandao ambayo ni kazi zangu mbalimbali na tunafanya kazi zote. Lakini kwa juzi nilifanya kazi nzuri sana ambayo imetrendi nadhani duniani kwa binti moja. Nilienda kumfanyia shughuli, lakini kwa furaha kuna maneno aliyozungumza ambayo watu walipata, wengine walichukulia ni jambo zuri, kuna wengine walimchukulia ni jambo baya, lakini kwenye furaha lolote linaweza likatokea. Kwa maneno yake ambayo aliyozungumza yule binti, alizungumza nitadumu naye, nitazaa naye, utamu wao haswa huko Tanga Beach, utamu wao ile Tanga Beach ndio mahali alikotoka, maana mimi naishi Tanga, na Tanga kuna sehemu kunaitwa Tanga Beach ambayo ni hoteli ya Tanga nzuri tu, ndio anapokaa. Kwa hiyo nahisi katika mazingira yale kule anaotoka yule mume kwamba kasifia kile kijiji chake kwamba tayari amepata mtu atazaa naye atadumu naye, lakini yote ni kwa ajili ya furaha. Pili, niko kwenye event ya King Mama na amenitambua mimi kuwa katika hii event kwa sababu mimi ni kungwi, kwa sababu mimi pia ni MC, kwa Kwa sababu pia mimi ni mama ambaye ninafundisha mahadhi yote. Na katika hii King Mama leo tuna singo ndani yetu. Na mimi kwa sababu ni kungwi najua nini maana ya singo. Kwa hiyo leo tutaelezea nini maana ya singo kwa mwanamke, lakini pia singo kwa mwanamume. Kwa hiyo niko katika event nzuri ya kufundisha wanawake, lakini pia kufundisha wanawali ambao bado hawajapata waume na wanakaribia kutaka kuolewa. Kuna mwingine atafuta kungwi ajue atampata wapi na atapataje vitu tofauti katika maisha yake ya ndoa. Lakini leo ana uwezo wa kupata kungwi na akatoka na kitu ambacho kinaweza kumsaidia katika maisha yake. Asanteni sana.
Mimi niko na swali.
Yes.
Kwenye ile clip ambayo umesema ina trendi ya mtu ambaye umemfanyisha ukungwi, si ndio?
Yes.
Umemfunda.
Yeah.
Yale maneno ni kwamba wewe ulimpa ama ni yeye mwenyewe?
Hapana, sikumpa yale maneno. Yule binti ni furaha. Yaani alikuwa na furaha ya kupitiliza. Kwa hiyo katika kumtambulisha mume wake, kumbuka pale ile shughuli alifanyiwa ukweni na mumewe pia hakuwepo kabisa. Kwa hiyo katika furaha akajiona atoe maneno yale, lakini watu waliachukua. Mpaka mimi pia ile clip katika mitandao yangu ya kijamii pia nimeifuta, kwa sababu comment zinazoendelea nyingine ni nzuri, nyingine ni mbaya. Yule binti pia kama alipaniki. Kwa nini Daisha? Kwa nini Daisha? Nikamwambia haina shida, ila watu wengine tu naona wamelichukulia ile swala ni kwa ukubwa kiasi gani. Lakini binti ambaye alikuwa na furaha ya jambo la ndoa, mtu yote ambaye anaolewa ukisema mkabisa. Sasa mimi katika maharusi niliendesha zaidi ya maharusi 500 au 600 tokea nilivyoanza. Katika kwa sababu nimeanza utangazaji mimi nina umri mdogo sana. Mpaka dakika hii tayari nimeshahudumia maharusi zaidi ya 1000 na. Kwa hiyo ninazo klipu ambazo za maajabu za maharusi, labda ile ndio ya kwanza kuiona. Lakini ninazo ambazo klipu za maajabu kabisa, maajabu kabisa kabisa ya maharusi ninazo mimi. Ile ndio labda ndio imeonekana kwa ukubwa ule kulingana sasa hivi mitandao umekuwa, lakini kitu ambacho cha furaha ambacho yeye siwezi kumuelekeza bi harusi mimi kuongea kitu cha aina yoyote, kwa sababu kila bi harusi anaweza akapokea harusi. Kuna mwingine kalazimishwa mume, unaweza ukamfundisha pale, unamfundisha akazungumza ya kwake yeye mwenyewe anayotaka, lakini yule amezungumza kitu kwamba mwanamume kamtaka mwenyewe na amempenda kiasi gani. Kwa yule mwanamume hata aliposikia yale maneno pia amepata muamko fulani kwamba mke wangu, yes, kuna kitu amekifanya hapa na kuna kitu mapenzi yake yameonyesha duniani, sio pale tu, kwa sababu ile shughuli imefanyika ukweni. Alikuwa anaweza kuzungumza kitu chochote na wale wako wakaikataa au wakamkataa yule mke, lakini wako wenyewe pia ile jambo wamelichukulia kwa nguvu, kwa sababu mwanamke amemkubali mumewe kidhati. Ni ulimwengu mzima wamefurahi na kile kitendo alichokifanya yule binti. Mwingine ambaye asiofahamu anaweza kalichukulia ni swala ambalo ni kwamba kwa nini akazungumza nitazaa naye, yeye ni Mungu. Katika ndoa au katika harusi uchagulie neno la kuzungumza, aiza matusi, kwa sababu siku yako ya nini ya furaha. Kuna mwingine ukimuuliza mtambulishe mume anaweza kalia, kwa sababu inaweza kuwa kamtoa kwenye majalala, kamtoa kwenye mavumbi, kamtoa kwenye hatari ngumu ya maisha. Kwa hiyo sengine ukimpa maelezo kwamba hebu jielezee mlikutana wapi, mwingine hawezi, analia analia. Na kuna mwingine anaweza akatoa historia walipokutana ikawa ni vilio ukumbi mzima. Mwingine anaweza akatoa historia watu wakacheka mkumbi mzima. Kwa hiyo kila bi harusi anapokea maneno yani mapenzi au harusi kwa akili yake. Asanteni sana.